Rais Uhuru Kenyatta sasa anaitaka halmashauri ya mazingira nchini NEMA kuwachukulia hatua wote wanaopatikana na hatia ya kuchafua mazingira na haswa mto wa Athi unaopeleka maji katika bwawa Thwake, kaunti ya Makueni. Rais ameagiza haya alipozuru mradi huo katika ziara yake ya maeneo ya Ukambani iliyosheheni kauli za maendeleo.
Baada ya kuhairishwa mara mbili, hatimaye ziara ya Rais Kenyatta katika eneo la Ukambani ilitimia. Na huku siasa za ubabe baina ya viongozi wa eneo hilo zikiendelea kukithiri, baadhi yao wakiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, magavana wa kaunti tatu za eneo hiyo, maseneta na pia wabunge kadhaa waliandamana na rais katika ziara hiyo ya kuangazia ujenzi wa bwawa la Thwake.
Swala moja ambalo lina muhimu mkubwa zaidi ni juu ya pollution ya Athi River. Na wewe mwenyewe unalielewa kabisa, this is the biggest challenge. We must also thank the media because they have highlighted this as a problem.
These agendas of yours, making sure that as you finish this term, that the agendas are on the table, on the Kenyan table. We thank you very much for that determination.
Huu mradi pia utatusaidia kwa mambo ya food security kwa kaunti hii ya Makueni, Machakos mpaka Kitui.
Na baada ya mhasibu mkuu wa serikali Nancy Gathungu kufichua kuwa utafiti wa mashirika mbalimbali ulikuwa umeonyesha kuwa maji yanayoingia bwawa hilo la Thwake si masafi na hatari kwa watumizi, Rais Kenyatta aliagiza shirika la NEMA kuwajibika.
Tutafanya lolote liwezekanavyo kuhakikisha ya kwamba hiyo pollution ambayo inafanyika upstream, ambayo inalete maji chafu kwa wananchi upande huu downstream, imekwisha na imefungwa, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya kuweza kupata maji safi.
Rais pia akiwakosoa wanaotilia shaka miradi inayotekelezwa na serikali, akisema nia yake ni kubadilisha maisha ya Wakenya.
Twasema twataka stima, sio kwa sababu watu wanakula stima, lakini hiyo stima inasaidia kijana kule kijijini kuanza kazi yake ya jua kali, kuanza kazi yake ya welding kidogo hapo, kuhakikisha wameweka barafu maziwa yake isiharibike. So infrastructure is important.
Na ingawa duru ziliarifu kuwa huenda tofauti za kisiasa zilichangia katika kuhairishwa kwa ziara hiyo awali, viongozi wa eneo hili waliapa kuweka tofauti zao kando na kushirikiana. Rais baadaye alizuru eneo la Konza, kaunti ya Machakos.
Tofauti zozote za sisi wanasiasa. Sasa hivi nitamkaribisha ndugu yangu Gavana Kibwana, lakini ukisoma maneno ya magazeti mengine ya ajabu ajabu kwamba Kalonzo na Uhuru na Raila walikutana State House, sijui wanazipata wapi hizi. Hakuna mambo kama hayo. But we can see the urge for unity, and that's what we guarantee, Mheshimiwa Rais, unity of purpose.
Bwana Kalonzo amesema mambo hii yote ya siasa ndogo ndogo imeisha. Watu wake wale wengine wako huku chini walisema nipelekwe discipline ya Wiper,
He's a chairman.
labda utamueleza hiyo sio nzuri.
Huku serikali ikiazimia kukamilisha ujenzi wa bwawa hili la Thwake ifikiapo Juni mwaka ujao, kibarua ni kuhakikisha kuwa maji ambayo yatajaza bwawa hili kutoka mto Athi na mto Thwake ni maji masafi ambayo hayatadhuru maisha ya wale ambao watanufaika na mradi huu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen kutoka eneo la Thwake, kaunti ya Makueni.